Goli moja ni milioni 6,500,000, lakini mfungaji tunaambiwa akifunga ni milioni 1 yeyote ambaye atafunga. Hii ni hamasa tu kuhakikisha leo mwananchi atoki pale Chamazi. Tazama Yanga ya mechi iliyopita ama michezo iliyopita, na wanakuja kucheza na Pamba ambayo mpaka sasa haijashinda mchezo hata mmoja.
Kwani mechi za Pamba zilizopita walikuwa wanawekewa pesa?
Tutamuuliza msemaji, tutamuuliza kama walikuwa wanaweka ni kiasi gani na kwa nini hii wameongeza dau, na kama walikuwa waweki na kwa nini leo sasa wameweka.
Maana Pamba wameanza vibaya msimu.
Yeah.
Ni sare na vichapo, sare na vichapo, sare na vichapo. Defense yao iko shaky sana. Wana concede magoli ya kizembe sana. Mipira ya juu inawapa wakati mgumu sana. Nilikuwa natazama mechi yao iliyopita dhidi ya Coastal Union wakipoteza magoli 2-0. Poor poor performance. Yani defense yao iko shaky. Yani ukiwatazama akina Luchumu, akina Ibrahim, akina Kunambi, hauoni ile compactness ambayo inahitajika kwao. Zikipigwa cross kwenye boxi wanapata wakati mgumu sana kuweza kudefend and then wana concede magoli. Sasa unajiuliza aina ya hayo magoli ambayo wana concede, wako away kucheza na Yanga ambayo tuseme ina hasira kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana.
Ndio.
Na mimi binafsi kama Yanga watatana leo, nadhani wataiteketeza Pamba Jiji. Sio tu kuwafunga, bali watawateketeza. Kwa sababu Pamba wamekuwa na makosa mengi sana. Sana sana sana. I don't know kama Pacome Zouzoua anarejea kwa sababu mechi iliyopita alikuwa na mafua. That's why hakucheza. Kwa hiyo leo kama atakuwa amepona hayo mafua, unatarajia kumuona kwenye kikosi. And I think kama Pacome yuko fit, unatarajia kumuona Max Nzengeli upande wa kushoto, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua akiwa anatokea upande wa kulia. And then possibly Khalid Aucho, lakini pia tunamzungumzia Mudathir Yahya basi. Hao nawatarajia kuwaona kwenye midfield. Na leo nataka nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini mechi nyingi sana Yanga wamekuwa na create nafasi nyingi? Kwa nini wamekuwa wana dominate mechi nyingi? Haijalishi wanacheza na nani. Yanga wamekuwa wana dominate. Na leo nitazungumzia kitu kinaitwa the overload. Jinsi ambavyo Yanga wana overload midfield. Wanakuwa na idadi ya wachezaji wengi kwenye midfield na kuzidominate team pinzani na kucreate nafasi nyingi. Pamoja na kwamba siku hizi wachezaji ni kama wamekosa ukatili mbele ya lango. Always Gamondi anapenda kuwa overload wapinzani katikati ya uwanja. Mara nyingi sana Yanga huwa anatengeneza WM rest defense wakiwa wanatoka nyuma. Chadrack Boka huwa anabaki and then Kwasi Otola yao anapanda mbele zaidi. Pacome Zouzoua kama anakuwa ameanza upande wa kulia, always ataingia ndani as a number 10, lakini pia upande wa kushoto Max Nzengeli naye ataingia ndani. So una Azizi, una Max Nzengeli, una Pacome kwenye half space.
Ndio.
Lakini pia Mudathir Yahya basi wakati timu inajenga mashambulizi always huwa anabaki hapa na Khalid Aucho hapa. Wakati timu inatoka kwenye phase ya kwanza, tayari Yanga wana idadi ya watu watano nyuma. In case wakipoteza mpira kwenye transition, hawa watu watano wanaweza wakazuia hatari yote. Lakini wakishafika kwenye phase ya pili ambayo ni progression, hapa Chadrack Boka anafunga safari kwenda mbele zaidi sasa ili kuchukua upana wa uwanja. Lakini pia Mudathir Yahya basi na anatoka kwenye hii zone ya 11, anamwacha Khalid Aucho peke yake hapa, naye anakwenda kujoin kwa kina Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki. Wanatengeneza idadi ya viungo watano kwenye half space.
Ndio.
Kwa hiyo timu pinzani ikiwa ina defend kwenye low block, mara nyingi sana mstari wa defense ya timu pinzani mbele yao kuna viungo watano washambuliaji wa Yanga.
Ndio.
Zikiokolewa second balls baada ya cross kupigwa na Kwasi Otola yao na Chadrack Boka kwenye box, hizi second balls zinakutana na watu watano wa Yanga nje ya box, na hapa Yanga ndio wana create sana nafasi hapa. Kwa bahati mbaya sana hizi mechi mbili tumeona wanakosa ukatili, lakini kama Yanga wanakuwa clinical enough and then tunazungumza kila game wangekuwa wanashinda hata goli 5, ni kwa sababu wana create nafasi, na ndo ambavyo mwalimu huwa anapenda kuwa overload wapinzani. Lakini Yanga wakiwa na mpira wametoka kwenye phase ya pili wamekwenda kwenye phase ya tatu ambayo ni creation. Mara nyingi sana Prince Dube huwa habaki kwenye box ya timu pinzani au Clement Mzize. Hawa wote ni ma center forward ambao Wanapenda zaidi kuwa na mpira mguuni, wote ni ball to feet. Mara nyingi sana huwa wana drop kutoka kwenye boxi nao wanashuka in between hapa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga kwenye hili eneo anakuwa na viungo sita muda mwingine, and then mpira ukishakuwa labda kwa Stephane Aziz Ki, Dube au Mzize, nao watafanya movement kwenye boxi kuwini zile penetration passes, na ndio maana unaona nafasi nyingi sana zimekuwa zinawakuta namba 9 wao. Kwa jinsi ambavyo nimewatazama Pamba wanavyocheza kwenye midfield, ukitazama defense yao, kama Yanga watakwenda kucopy na kupaste hichi kitu ninachokizungumza, I'm sure enough Pamba Jiji watakuwa dominated.
Ndio.
Na kwa jinsi ambavyo wanadefend vibaya mipira ya juu, sina uhakika kama wataweza ku match hii mechi kwa dakika 90, kuwa match Yanga kwa dakika 90 Pamba.
Pamba hao.
Kwa hiyo nahisi leo Yanga wanakwenda kufufuka. Yanga wanakwenda kuzima maneno ambayo yamekuwa yanazungumzwa na baadhi ya watu, sababu nimefanya analysis, nimeona Pamba aina game wanayocheza, lakini pia naijua quality ya Yanga.
Ndio.
Watakachohitaji zaidi Yanga ni Stephane Aziz Ki kuturn up, Pacome Zouzoua kuturn up, Chama naye kuturn up na Max Nzengeli. Hao wachezaji watatu wakiturn up.
Kuna kitu umekizungumza hapo kwa dakika chache kabla kwenda kwa wachambuzi wengine, sija kuelewa. Cross ikipigwa ukasema second balls inawakuta wachezaji almost watano wa Yanga, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa nauliza swali kwamba kama cross itapigwa labda upande wa kulia na Kwasi, sio?
Yeah.
Kwenye boksi Yanga watakuwa wanakosa wachezaji kwa sababu ukipiga cross watu watakuwepo kwenye boksi kufunga.
No.
Hii second balls inakutaja wachezaji watano.
Yeah, for sure. Wakati zinapigwa crosses, mara nyingi sana ni mafullback ndio huwa wanapiga cross. Kwa sio Tola yao na Shadrack Boka, kwa sababu wote wanapenda sana ku overlap.
Yeah. Ama Boka.
Utamkuta Prince Dube kwenye 6 yard box. Huyu Dube ndo anagongana na ma center back. Sasa ikitokea ma center back wameokoa labda kwa kichwa, ile mipira inayodondoka ndo tunasema second balls, ndo inakuja kuwakuta hawa viungo ambao wako nje ya box, ambao wote ukiwatazama technically ni wazuri sana.
Automatically Yanga watakuwa na mtu mmoja hapo sasa kwenye box.
Mara nyingi sana zikipigwa cross unamkuta ni mmoja kwenye box. And then second balls wawili ma center back.
One against wangapi?
And then second balls zinakuja kuwakuta idadi ya viungo ambao nimewataja hawa nje ya box. Wana win second balls, wanaweza kapiga tena penetration kwa Dube. Ndivyo Yanga wanavyo create nafasi zao nyingi sana kwenye mechi mbalimbali. Kwa hiyo ni game ambayo kwangu mimi naona Yanga ni favorite kushinda, na kama nilivyozungumza, kama hao wachezaji watatu wanne niliowataja kama watatana hapo wataamka vizuri leo, Yanga wataiteketeza Pamba.
Juma, umeelewa?
Okay, asante. Ndio.
Maana naona kama umetoka hujaelewa.
Ah, wana unanisemea.
Maana umeuliza maswali kwamba cross ikipigwa atakuwepo mtu mmoja na mabeki wawili manake. Umeelewa?
Ah, tuendelee tu ili tumueleweshe na tusikilize.
Sasa mimi nimesikiliza nimeelewa, wewe umeelewa?
Una wasiwasi kama sijaelewa? Jemedari bwana.
Haya.
Lakini Ansa ameshanielezea hivyo namna ambavyo cross inapigwa na idadi. Mimi wasiwasi wangu ulikuwa ni hawa viungo, idadi ya viungo ambao Ansa alikuwa anazungumza. Kwa maana kama viungo second balls always, labda mnisaidie, second balls zinadondokea wapi, kwenye penalty area ama nje?
Unajua kuna kitu kimoja.
Popote pale.
Popote pale.
Kuna kitu kimoja. Wewe unatamani Yanga wawe na idadi kubwa kwenye box ya timu pinzani.
Ni kwa sababu fullback anakwenda.
Lakini hichi nachokizungumza ni kwenye open play, sio kwenye set play, sio mipira ya kutengwa.
Okay.
Kwenye mipira ya kutengwa
Wataingia wengi.
wataingia akina Baka, akina Mwamnyeto, sio akina Job, whatever, akina Khalid Aucho. Lakini hii ni kwenye open play, jinsi ambavyo Yanga wanatoka nyuma wanapeleka mashambulizi, wakipitia pembeni Boka na yao wakimwaga cross. Mara nyingi sana utamkuta namba 9 wao ndo yupo kwenye 6 yard box katikati ya masenta back wawili. Kwa hiyo ikitokea cross inapigwa ni either Duba UI ascore au mabeki waokoe, wakiokoa nje ya box Yanga wanakuwa wana idadi kubwa ya namba 10 ambao wanaweza kashinda zile second balls na shambulizi jingine likaanzia pale pale.
Sasa Ansi, kama kwenye open play inapigwa cross kwa ajili ya mtu mmoja, basi sio shaka kwa nini Yanga hawafungi.
Wakiwa mbele, kwa sababu kwenye mpira wala sio kufundi, yani sio wewe kocha. Mkiwa mnafundishwa tu. Nafikiri ndio maana wewe umeuliza.
Ndio.
Kwa nini tunapiga cross? Tunapiga cross pale ndani wakati mpira umeenda pembeni, tunategemea watu wa zaidi ya wawili watatu ndani ya box.
Wawili ndio.
Kwa sababu cross wakati mwingine ni pass. Sio unapiga tu kwa sababu umefika kwenye kupiga alafu unapiga ndani.
Kupiga.
Na kwa nini tunapiga cross ya ndani? Kwa sababu kuna watu. Kama kuna mtu mmoja wakati huo mpira ukienda pembeni, mabeki wa timu pinzani hawawezi kuwa masenta beki peke yake. Viungo wakabaji watarudi, fullback wa upande mwingine ambako cross haichezwi wataingia ndani. So rahisi sana kwa watu wanne au watano kumkaba mtu mmoja tu, alafu mpira ukapotea.
Mmoja.
Kama kuna watu watano wote wanasubiri second ball nje, maana mpira uokolewe, alafu ndio uwakute wao huku, ndio maana wanapata tabu kwenye kufunga.
Naomba nikuulize kitu Jemedari.
Kama ndio hivyo wanavyocheza.
Mara ya mwisho Yanga wamefunga lini goli la kichwa kwenye open play?
Yes, niulize. Mimi si ya kukatalia. Kwani mimi yake usiniulize kama mimi nakukatalia.
Na bado mnaweza mkawa wengi
Nasema
No, ni mfano
kwenye boksi msifunge pia.
mimi natoa kwa nini watu wanapiga cross. Huwa cross zinapigwa tena, mnashauriwa kama cross ina mtu mmoja na mabeki wanne, unampigiaje yani?
lakini pia inawezekana crosses zisipigwe kwenye 6 yard box nyingi. Inawezekana hao ma fullback kuna muda pia wanapiga cutback.
Ambayo ni vipas.
Ambao ni vipa sina wakuta namba 10 wengi nje ya box.
Ndio nasema kwenye hali ya kawaida, unajua hawa ni wachezaji wanafundishwa. Sawa? Na wakiingia pale wanaingia na maarifa yao yako vile vile.
Ndio.
Hivi kuna beki gani watano watamkimbilia Prince Dube peke yake kaingia kwenye 18? Yaani hao wote wakakabe cross ya mtu mmoja. Sasa hiyo timu si ya kuuza. Kwa sababu watabaki, yani kuna watu watano wako nje, nyinyi wote mnakimbilia ndani kwa ajili ya mtu mmoja.
Sasa Yanga sio JKT na wala Yanga sio Mtibwa kwamba
Kweli? No, hatuzungumzii JKT, hatuzungumzii Mtibwa, hatuzungumzie. Yani katika mpira kabisa mnafundishwa watu watano kaingia kwenye 18 beki striker mmoja, nyie wote mkimbilie yeye, mwache watu watano wako nje.
nani anafundisha hivyo? Nani anafundisha hivyo?
Hao wanasubiri rebound saa watano.
Nimemuuliza Jemedari anijibu, nani anafundisha hivyo?
Haiwezekani. Ansi, wewe umetuambia nje kutakuwa na watu watano wanasubiri second ball. Second balls ni baada ya mpira kupigwa ndani, wakati unaokolewa, hawa watakuwa watano nje ndio wanasubiri hiyo kitu.
Ukaokolewa.
Ndio Yanga wanavyocheza ulivyotuambia. Na ndio maana wanatengeneza cross nyingi kwamba ndani kule kunakuwa na mtu mmoja anakuwa na mabeki wawili, ambayo kwenye mpira kwenye hali ya kawaida sijui kama hata timu ya shule inaweza kucheza hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unakataa timu ya Yanga icheze hivyo, Jemedari, kwa hicho alicho nani?
Kama wanacheza hivyo basi wanakosea sana.
Yanga
Kwamba kuna
Na mimi
wanakosea.
watu watano wanakaa nje wanasubiri cross iokolewe ndio iwakute nje.
unajua
Kwa nini kusiwe na watu watatu wanne ndani ili second ball itakutana na watu wawili au mmoja?
Na alafu wawili au mmoja.
Hiyo hali ya kawaida tu. Na tutaangalia kwenye mechi leo. Wakati cross inapigwa ndani kunakuwa na watu wangapi? Na unashauriwa wachezaji kama kuna mtu mmoja, hizi cut balls anazosema, kama kuna mtu mmoja utapigwa mpira nje na hawawezi, kuna namna pia ya kusimama wakati tunasubiri cross.
Ndio.
Sawa? Lakini pia mabeki wa timu pinzani knowingly kwamba kuna mtu mmoja, hawawezi hawa wote wakakimbilia ndani. Watakuwa na wenyewe wanasubiri watu wa huku, kwa sababu kuna wale wanataka kupiga cross, si unakaba mtu na space au unakaba unaenda tu kwenye space.
I thank you. Nadhani
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.